Crazy Rocket now available on PMBet.
Baby Mary.
Yes.
Ni mwendo wa tu Hata iweje mpaka ligi ishe.
Ah, so mchezo. Tuko live.
Tuko live, au sio?
Mapema tu ya.
Niambie.
Safi.
Dodoma inasemaje?
Ah, Dodoma ni njema, atakaye anaweza kuja. Mambo ni mazuri, atakaye anaweza kuja.
Takai?
Dodoma ni njema sana.
Au sio?
Eh.
Bana, vita sasa hivi ni nafasi ya pili tena.
Ya, kiukweli Vita iko nafasi ya pili na ni ukingoni kabisa wa kumalizia mechi zetu za NBC Tanzania Bara. Nafikiri tuna hadi na nguvu kasi ya kupambana zaidi kwa sababu hata hii nafasi nayo inakuwa sio nyepesi, sio kirahisi. Kwa hiyo nafikiri ndio maana unaona hata mashabiki bado tunaendeleza support kwa timu yetu. Tunaamini tumepoteza, lakini kupoteza huko hakuturudishi nyuma kwamba hata hii nafasi ya pili pia tushindwe kuipambania. Imani kubwa kwa wanachama na mashabiki tumeiachia kwa kocha wetu Juma Mgunda pamoja na wachezaji wetu. Nafikiri kwenye mechi hii ya leo ni muhimu. Tunajua tunapokutanaga na Dodoma Jiji na kila mmoja kwenye mwisho huu wa msimu kuna kitu fulani anakitengeneza. Kuna ambaye yuko kwenye hali mbaya anataka kushuka daraja, lakini pia hata sisi tunahitaji kwenda nafasi ya pili ili kuweza kushiriki katika mashindano ya Champions League mwakani. Kwa hiyo matumaini yetu yapo kwao katika dakika 90 za mechi hii ya leo. Naamini watafanya makubwa, wenyewe wanajua thamani ya kucheza Champions League ni ipi na thamani pia ya Simba ni ipi. Kwa hiyo sina shaka kama wataweza kutuangusha.
Naamini Dodoma ni mpinzani mkubwa sana ambaye mnamhofia kiasi hicho leo.
Ni mpinzani mkubwa lakini sio mkubwa kutisha kwa sababu tumekutana naye Dodoma mara nyingi, tumefanya naye mechi kadhaa.
Mechi sita za mwisho hajapata hata goli.
Hajapata goli, lakini unapokuwa kwenye mwisho wa msimu inakuwa ni mechi kidogo ya kitofauti. Mwisho wa msimu huenda Dodoma ana pointi ambazo walioko chini yake kwenye kushuka daraja au playoff wanakuwa wamekaribiana. Na safari hii mechi moja unaweza kushangaa upo nafasi ya 10 lakini kadondoka mpaka nafasi ya 15. Kwa hiyo tunakutana na Dodoma ambao na yenyewe inahitaji kubaki katika nafasi nzuri. Inahitaji kusalia katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Anasaliaje? Lazima mechi kama hizi za ukingoni ucheze vizuri. Na nafikiri Dodoma na sisi mechi zinakuwa kama zinafanana zilizobaki pale. Na hata timu tunazokutana nazo ni timu ambazo zingine zinataka kushuka daraja, zingine zinataka kutengeneza kubaki katika nafasi nzuri, na zingine zinataka pia kubaki katika mshindi wa nne. Nafikiri mshindi wa nne pia una maslahi kwenye mashindano yetu haya ya ligi ya NBC. Kwa hiyo sina shaka Dodoma lazima waje kitofauti. Tunakutana nao mara nyingi, tunawafunga mechi takriban hizo 6, tunapata matokeo. Lakini sometimes hata magoli yanakuwa ya kuchelewa. Na leo tunakaribia mwisho wa msimu, tumebakiza mechi 3 nafikiri. Mechi itakuwa ngumu zaidi.
Na mnawakosa nyota wenu wale ambao ni ndio wale mnasema ndio muhimu zaidi.
Tunawakosa, lakini kuwakosa kwao haimaanishi kwamba itatukatisha tamaa kwamba tutacheza kitofauti. Tuna wachezaji wengi, tuna maingizo mapya, wachezaji wadogo vijana ambao wanakuja kupambania timu. Kwa hiyo sina shaka. Afu uwanja wa Dodoma unahitaji pia wale wazawa zaidi. Leo watapambana. Tuna wachezaji wengi ambao washakutana na timu ya Dodoma kwa muda mrefu, na timu ya Dodoma yenyewe tunaitambua, wachezaji wengi ni wazawa. Kwa hiyo nafikiri hata kukutana wazawa kwa wazawa, boli linatembea, boli linapigwa. Afu boli la Pep Guardiola mnene uwaga halichagui kwamba ni uwanja gani au haichagui mgeni au mwenyeji, yote tunapiga.
Boli linapigwa. Ya, uwanja gani si nini? Unaungana na wanasimba kwamba Juma Mgunda aaminiwe sasa.
Juma Mgunda anatakiwa aaminiwe, ni muda mrefu sasa ashakuwa kwenye kikosi na alishakuwepo. Akatoka akaenda kui challenge Simba Queen kidogo, ameweza, amefanikiwa kule, amerudi huku katika timu kubwa. Kwa hiyo nafikiri akiaminiwa kuna makubwa zaidi anaweza kuyafanya.
Kwa maana yake akipewa timu mwishoni mwa msimu huu, akifanya usajili.
Ya, mimi natamani sana Juma Mgunda apewe timu mwisho wa msimu huu, afanye usajili mkubwa, ashirikishwe kwenye usajili. Ujue makocha wengi hapa Bongo hawapewagi usajili. Wengi wanakuaga wanashirikishwaga kwa mbali. Sasa mimi nataka Juma Mgunda ashirikishwe kwa ukaribu. Bwana, hii timu wewe umeichukua kwenye mechi kadhaa hizi takriban nafikiri ni takriban mechi 8 9. Umeona sehemu gani kuna mapungufu, sehemu gani tunahitaji nini? Tumechoka kwenye kuishia hatua robo final Champions League, lakini pia hata kwenye NBC ni misimu mitatu hii tumekuwa ni wateja wa wenzetu. Haipendezi. Simba ni timu kubwa, timu ambayo Afrika ishafanya makubwa. Haya mambo tunayoyapitia sasa hivi nafikiri ni changamoto ambazo zimefikia ukingo wake sasa. Tufanye makubwa zaidi. Juma Mgunda akiaminiwa anaweza kufanya makubwa kwenye ile Simba. Waishi naye vizuri kama kocha mkuu. Kwenye makocha wazao hapa Tanzania, top namba 1 huwezi kumwacha Juma Mgunda. Kwa hiyo nafikiri ukimpa nafasi kikubwa wazao tunakuwa tuaminianagi, lakini tukiaminiana kazi inafanyika vizuri sana. Yeah.
Kwa apewe tu
Apewe timu, ana makubwa zaidi Juma Mgunda.
Juma Mgunda. Kwa akifanya usajili unaamini fresh.
Yeah. Fresh kabisa kwa sababu ni kocha ambaye kwanza, yani Juma Mgunda mimi ninachompendea, anapofundisha timu anakuwa kama baba. Hakai tu kama mwalimu, lazima kwanza aweke saikolojia zenu zikae sawa. Yani Kuna ile kuishi na wachezaji. Sasa ni kama watoto wale. Hata kama unamlipa sijui mamilioni ya pesa unamlipa nini? Mchezaji unapomtengenezea mazingira mazuri na kocha wake au na viongozi wake, anakuwa hata ana mapenzi na ile timu. Akishakuwa na mapenzi na timu, nafikiri naye mwenyewe anakuwa anacheza kwa kwamba anachezea hii timu nalipo, lakini pia anacheza kwamba hii timu ni kama timu yangu mimi naipambania, nahitaji matokeo. Kwa hiyo nafikiri ukiwa na kocha mzuri kama Juma Mgunda, akikaa na timu vizuri, akaangalia saikolojia za wachezaji wakaendana vizuri, tutafanya makubwa katika mpira wetu.
Ligi inaenda mwisho. Anaingia anatoka. Yaani kuna wanaoingia na wanaotoka. Usajili, unatamani maboresho gani zaidi kwenye
Maboresho kwa timu yetu ni makubwa sana. Tumefeli sehemu kubwa, na kikubwa kinachotufelisha ni ile kuleta wachezaji na kuacha wachezaji. Kuna namna fulani imekuwa kama hatuwaamini tunaowaleta au tunawaacha ambao pia hawakustahili kuachwa. Tuangalie kamati ya usajili safari hii itakuwa iangalie vizuri. Simba inahitaji nini? Simba inahitaji wachezaji wazuri professional. Sio kama walikuwepo sio professional. Kuna wengine wametumika muda mrefu wanahitaji kupumzika, kupisha wengine, lakini hata kuna wengine ambao nguvu kasi ile imepungua wanahitaji kuongezewa wenye nguvu zaidi ili tuweze kufanya makubwa. Kitengo kikubwa Simba sasa hivi tunacholia nacho ni kipande cha usajili. Kipande cha usajili kwa miaka hapa karibuni kimekuwa kinatuumiza kichwa. Na ndio kinachotufanya kwamba sisi timu yetu inakuwa haisimami. Ila ukiwa na wachezaji ambao ni imara, nguvu moja, wanapambana na wanafanya makubwa zaidi.
Ha?
Yeah.
Unamwona Azam akikupa competition zaidi. Azam anataka kuacha huko kwenye shirikisho.
Nafikiri Azam yapambane na shirikisho, nafasi ya pili acha tuipambanie sisi sasa hivi.
Kwa aachie tu.
Ehe.
Atumie busara.
Asituachie, asitumie busara. Azam mwenyewe ana mechi ngumu, Azam ana Geita.
Yeah.
Ana mechi ngumu. Geita mwenyewe hali yake sasa hivi mpaka sasa hivi kama ashayaaga mashindano.
Sio nzuri.
Kwa hiyo sifikiri kama huku mwishoni mtu anaweza kajaribu bahati. Unaweza kujaribu bahati kwa kushinda hata mechi moja mbili, kuangalia nini nitakipata hapo mwishoni. Kwa hiyo sina shaka Azam apambane na mechi zake, Simba tupambane na mechi zake. Inshallah kwenye uwezo wa Mwenyezi Mungu, aliyecheza vizuri zaidi na kutengeneza matokeo ndo atakayeenda. Ikishindikana inatakiwa ni vizuri pia ili uangalie msimu ujao kwa nini ilidondoka. Unajua ukiforce kwamba niachie mazingira utabweteka, utaona kwamba nimeweza na wakati hauko bora. Lazima uwe bora ili upambane uweze. Na hata kama hauko bora lazima ufeli ili uinuke uanze moja. Yeah.
Mary, umekuwa ukifuatilia mechi nyingi sana, sio za Simba tu, za Yanga, za Azam, si ndio?
Yeah, mechi zote.
Alafu msema ukweli mpenzi?
Wa Mungu.
Kwa kuna muda vitu unyooshe maelezo, sio?
Kwa kweli.
Ukiambiwa utaje kikosi chako bora, ukitaje kikosi chako bora cha msimu. Maana msimu ndo unaenda mwisho sasa hivi.
Mimi kikosi bora kwa msimu huu nitakutajia mwisho wa msimu, lakini namba 6 tu ni Feisal.
Namba 6.
Feisal, yeah.
Yaani unaona kwa sababu sasa hivi
Wewe mwisho wa msimu tafute nitakupa clue nzima, lakini namba 6 Feisal kwenye kikosi changu. Abaishwa namba, anza namba 10. Haina shida, mimi kwangu mimi nitamweka 6.
Yaani wewe kama kocha.
Alafu sasa yule Fei amesogezwa 10 kwa sababu anafunga sana safari hii. Ndio hicho kwa sababu amesogezwa.
Ndio.
Lakini kwa mimi yule Feisal ukimchezesha 6 ile official pale Simba una 6, alafu mbele una Fabrice Ngoma. Acha kabisa namba 8.
Kwa yaani wewe kwenye kikosi chako ushamweka mpaka yuko Simba.
Yaani acha kabisa. Yaani hapo nimemtengeneza namba 6 yangu pale Simba Feisal, mbele pale una Fabrice Ngoma. Alafu kule mbele striker una Fredi. Ni balaa. Acha kabisa.
Baby Mary. Kwa hiyo kwenye kikosi chako cha 11 tayari ushachukua Feisal, unasubiri msimu uishe.
Nishachukua Feisal. Sasa mimi nimekwambia leo si tumecheza leo tunabadilisha mechi 3, si ndivyo?
Mechi 3.
Mechi ya mwisho pale Chamanzi Complex, niulize kikosi changu, ila namba 6 yangu mimi Feisal.
Kwa hiyo hamna sehemu nyingine hujapata. Sehemu nyingine hujapata beki.
Sema goalkeeper la Kridi wewe muweke kwanza. Beki kule wewe tulia kwa sababu kule kuna Mohamed Hussein, ukisogea huko pembeni nitamtafuta hata yoyote, wewe tulia kwanza.
Yoyote tu.
Yoyote.
Mary anatoka moyoni kweli?
Moyoni.
Au anakuja tu.
Mimi sinaongea ukweli jamani. Kila mtu ana kikosi chake.
Yao hawezi kucheza hapo.
Yao yao kwa sasa ndio kama nitamleta mtu yao yao yule anafaa pale, yule bwana ile hatari ile. Yule yao yao kwa Setora.
Kwa hiyo anafaa, ana balaa.
Ana bala. Yaani vibaya mno yule hatari. Yule mchezaji mzuri pale amelamba dume.
Kabisa. Okay.
Lakini mimi yule mpaka rangi mwenzangu siwezi kumweka kwenye kikosi changu.
Pacome.
Simtaki.
Pacome kikosi chako acheze.
Yaani mimi yule atacheza Aziz Ki Pacome out.
Okay. Kwa hiyo kikosi chako Pacome ingia na ingia Azizi Feisal huku Shabalala huku yao.
Yeah. Anaingia Azizi Feisal. Alafu sasa wale wengine wote achana na wale watoto wangu wa nyumbani pale. Kwanza kuna Putin Kanuti kule. Kuna kiungo Punda Mzamiru Yasini. Yaani mimi kwanza naweza kukuwekea kwenye namba 1 wachezaji watatu. Wewe unaniambia kikosi changu? Si ndo nataka.
Ndio.
Alafu kuna sabu. Umo umo.
Kwa hapo lazima boli itembee.
Au usifanye masiara bwana.
Boli lazima itembee.
Boli lazima itembee. Alafu sasa kwenye kikosi changu viungo ndo wanafunga sana kuliko mastriker.
Okay, kwa sababu ukiangalia ligi yenyewe viungo ndo wanafunga.
Kwa hiyo nikiangalia hao niliowaweka wawili wafungaji bora tayari wamo humo. Kuna mfungaji achana kwanza na tunaanza na Feisal.
Azizi hapo.
Tunaangalia kwanza mchukua kiatu Alafu kuna anayemfuata nyuma yake Aziz Ki.
Feisal sawa, kuna Feisal ndio sawa. Feisal ndo mchukua kiatu. Azizi Ki kwenye kikosi chako.
Kwa hiyo naye nimemweka kwenye nini? Kwenye kikosi changu. Lakini pia kwenye kikosi changu hicho hicho kuna mchezaji mmoja ni wa muhimu mno. Huyu nitakwambia siku ya mwisho wa msimu. Leo sikwambii, leo sikwambii.
Huyo wa muhimu. Nataka kutubia siri.
Sitaki kuibia siri.
Sawa.
Malize. Unaambia nini wana Simba sasa?
Hao wana Simba nawaambia wasogee katika uwanja wa Jamhuri Dodoma, tukaipe support timu yetu. Tumepambana nao kwa msimu huu, tunajua tumefeli na sio kinyonge sana. Siku zote unaposhindana ukakubali kushindwa, we ni mshindani wa kweli. Lazima uangalie nimedondoka wapi ili nianze upya. Tusibweteke kwamba tupambane tu kwamba tushinde hata kama tunashinda mshindi wa pili, lakini tutambue kwamba sisi kama mashabiki tumeumia kwa misimu hii mitatu kukosa kombe, na sometimes inakuwa ni uzembe, sio kwamba tulikuwa tuna timu mbovu hivyo. Nafikiri tu kuna vitu labda kadha wa kadha viko sawa, ila tunaamini viongozi wetu watakaa chini, watatengeneza, wataangalia ni sehemu gani ilikuwa ina mistake zaidi, makubwa yatafanyika, tutarudi katika ubora wa hali ya juu zaidi.
Simba
Yeah.
Benchika
Eh.
idadi itapungua.
Mimi nafikiri maneno, unajua sisi kweli hapa nyuma tulikuwa tunapitia, na sio kwamba tatizo lilikuwa ni Benchika, mimi nakataa. Katika professional coach waliokuja hapa Tanzania kwa msimu huu, the best huwezi kumwacha Benchika. Wao ulikuwa Mgunda akachukua timu, ameanza na vijana wengi, ndio maana watu wamepata ile. Unajua Watanzania wanapenda kusapotiana, ndio maana wameona ile morali kwamba hii timu Mgunda imekuwa ni kasi kubwa zaidi. Hakuna asiyejua Mgunda akiwa na timu lazima ibadilike. Lakini Benchika alikuwa ni yule ni kocha professional, anapenda wale ma professional player, yani wale wanaojua zaidi. Yani hataki kuona kwamba huyu nani Chilunda Chasambi huyu katoka Mtibwa huko mpaka aje nimseti nimfanye nini Karabaka sijui nini. Kwa Benchika alikuwa akitaka Chama Chama, Saido Saido, Kanuti Kanuti, Ngoma Ngoma. Mzamiru anajulikana namba yake, kiungo punda. Yaani Mzamiru kama kiraka. Alafu kuna sometimes hata kumshusha nyuma nao anafanya vizuri tu. Kwa hiyo nafikiri tusiharibu CV ya Benchika. CV ya Benchika iko pale pale, kocha mzuri kaondoka na hata Simba pia kaibali. Msimu huu tumeasto babu. Wote imani tuingia robo finali. Katupeleka nani robo? Tumalizie hapo.